Katikati mwa changamoto rukuki, katikati mwa kushambuliana kusikokoma, ndimo kumejaa uvumbuzi na maarifa mapya ya kushangaza, ya kuvutia na ya kusaidia katika mapambano dhidi ya adui. Kwa sasa Ukraine imeanza kutumia ndege zisizoendeshwa na rubani ambazo zimetengenezwa kwa mbao, tofauti kabisa na ndege nyingine zinavyotengenezwa. Francisco Serra Martins anasema mkakati huo tayari unaleta matatizo makubwa kwa Moscow, na anaamini ikiwa kutakuwa na uwekezaji zaidi, Ukraine itakuwa juu katika vita hivyo dhidi ya Urusi. Mwaka mmoja na nusu uliopita, kampuni iliyoanzishwa na Francisco Serra Martins, kampuni kwa jina la Terminal Autonomy, haikuwepo, lakini sasa inazalisha zaidi ya droni 100 za masafa marefu za AQ100 Skiz kwa mwezi ambazo zinaweza kufika masafa ya kilomita 750. Kampuni hiyo pia hutengeneza mamia ya ndege zisizo na rubani za masafa mafupi kwa mwezi ambazo zinaweza kuruka mamia ya kilomita. Ndege hizo zimetengenezwa kwa mbao zinazokusanywa katika viwanda vya zamani vya samani nchini Ukraine. Serra Martins, ambaye hapo awali alikuwa mhandisi wa jeshi la Australia, alianzisha kampuni hiyo, mwanzilishi mwenza wa Ukraine akiungwa mkono na fedha za Marekani. Ni mojawapo ya makampuni matatu ambayo sasa yanazalisha ndege zisizo na rubani nchini Ukraine kwa kiwango kikubwa. Drone hiyo ya mbao ina gharimu dola chache tu mpaka kukamilika kwake, tofauti na kombora la ulinzi wa anga la Urusi linalotumiwa kuidungua ambalo mpaka kukamilika kwake linaweza kugharimu zaidi ya dola za Marekani milioni 1. Hivyo Ukraine inapunguza kutumia gharama kubwa. Mpaka sasa nchi hizo mbili majirani zilizo katika vita kali zinashambuliana kwa droni na mizinga. Ndege zisizo na rubani za Ukraine mara nyingi hushambulia ndani ya Urusi, huku zikilenga zaidi maeneo ya kijeshi, tofauti na Urusi ambayo hulenga maeneo yote ya kijeshi na miundombinu ya kiraia. Kwa mkakati wa Ukraine kulenga maeneo ya kijeshi ya Urusi yaliyo karibu na Ukraine, hali hiyo imelazimisha Urusi kuondosha ndege za kivita katika kambi na kuzipeleka mbali zaidi na kupunguza kasi ya mashambulizi yao. Picha za satellite zinaonyesha jinsi ndege zisizo na rubani za Ukraine zilivyofanikiwa kuharibu jengo kubwa kwenye kambi ya anga ya Makhnovka. Toka kuanza kwa vita kati ya Ukraine na Urusi, nchi hiyo imebuni silaha mpya kadhaa ikiwemo droni inayoundwa kwa plastiki ambayo haionekani kirahisi kwenye rada na boti ya plastiki ambayo hushambulia na kuzizamisha meli za Urusi. Wakati Ukraine ikiwa inapambana kuvumbua teknolojia kusaidia kupunguza gharama kwenye vita, ndege za kivita chapa F-16, moja ya ndege zilizotolewa na washirika wa jumuiya ya kujihami ya nchi za magharibi NATO kwa msaada kwa Ukraine, imedunguliwa. Ndege hiyo ilianguka kufuatia msururu wa mashambulizi ya makombora ya Urusi siku ya Jumatatu na kumuua rubani Oleksiy Mes aliyekuwa akiendesha ndege hiyo. Tukio hilo ni hasara ya kwanza ya aina yake kwa Ukraine tangu ndege hizo zisafirishwe kwenda Ukraine, huku ikiwa ni faida kubwa kwa upande wa Urusi ambayo toka mwanzo ilisema kwamba ndege hizo itazimaliza kwa kuzidungua. Ndege za F-16 zinazotengenezwa na Marekani zilitumwa nchini Ukraine ili kudungua droni na makombora ya Urusi. Wiki hii Rais Volodymyr Zelensky aliomba washirika wake kuiruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu kulenga shabaha zaidi mpaka ndani ya Urusi. Hii ni Msasa Kimataifa. Endelea kuwa nasi kwa taarifa nyingi zaidi saa 24. Usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Msasa sasa zaidi.